Yesu asifiwe sana. Na ni mtu wa baraka katika familia yetu kwa miaka mingi akiwa mwalimu, na alipoitwa tukatumika naye kwanza, na Mungu akabadilisha eneo la utumishi kutoka PGA akawa FPCT, na anatumika huko kwa kusudi la Mungu. Amen. Tulikuwa na wakati wa ratiba ambayo haikwenda sawa. Ilikuwa mwezi wa tatu, ilikuwa Emmanuel Mgogo na kisha Six Bed. Ratiba hazikukubali, lakini ilimpendeza Mungu awe nasi kipindi hiki cha Christmas. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na siku za ajabu. Juzi Jumapili, jana tumekuwa na wakati wa ajabu sana. Ukikosa neno la Mungu, hata maombi yako hayana mwelekeo. Sawa? Sawa? Utaishi kwa maombi, utaishi kwa neno. Na neno ndio linaloleta msukumo ili kuzaa kile ambacho kimeagizwa kitimizwe katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu ameshaanza kutuandaa kwa ajili ya 2019 kwa neno la wakati. Utaishi neno lililopita, unaishi kwa neno la wakati. Na tumekuwa na wakati mzuri sana wa somo la kujitambua. Wangapi mmeshahama ulipokuwa kupitia jumbe ambazo zimetumwa kwako, uko mahali pengine? Punga mkono. Glory be to Jesus. Tumeshahamishwa na Mungu anataka anayepatikana ili asimame naye, na lazima Mungu wetu ni Mungu wa mabadiliko. Na tunamshukuru Mungu. Jana tulikuwa na ujumbe wa siri, kuitambua siri ya Injili iliyofichika na kusitirika vizazi na vizazi, lakini kwangu imefunuliwa sasa. Siri ambayo malaika wanatamani nao ingekuwa ya kwao, niliyojaliwa mimi. Sema niliyojaliwa mimi. Kwa kweli Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Tulikuwa na wakati mzuri, wakati wa kuinuliwa, wakati wa kujengwa, lakini kwetu tunatambua tunakoelekea, kwa sababu Mungu huwa na neno la majira. Hakuna majira yasiyo na neno. Majira yaliyoko mbele yako lazima hata Mungu atasema neno. Sasa mahali pa kudaka ni mahali penye neno. Ujitambue. Amen. Na tumekuwa na baraka, amekuja na Pendo pamoja na watoto, familia yote.
Na Paulo akasema hii ni siri ambayo katika vizazi vyote ilikuwa imefichwa, lakini sasa imefunuliwa kwetu. Sisi ni kizazi pekee ambacho kimependelewa kuliko vizazi vyote vilivyopita kuibeba siri hii. Jana nalisema manabii Agano la Kale walisema anakuja, tunamuona anakuja. Musa akatabiri, Isaya akatabiri, kila mmoja akatabiri. Alipokuja Yohana Mbatizaji, yeye akasema sio ninamuona anakuja, akasema huyu hapa, tazama mwana kondoo wa Mungu. Kilipokuja kizazi chetu, hatusemi atakuja au huyo hapa, tunasema yumo ndani yetu. Mtu mmoja aseme Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Hii ni siri ambayo mtu wa Mungu ukiishi siri hii, matokeo yanayoenda kutokea sio ya kawaida. Haleluya. Wangapi wanapenda kumwona Mungu anayejidhihirisha? Narudia tena, ndugu wananchi. Wangapi mnapenda kumwona Mungu anayejidhihirisha?
Nimemuona kwenye maisha yangu, nimemuona katika utumishi, Mungu anayejidhihirisha. Na ni Mungu ambaye huwa anajidhihirisha kwenye kipindi ambacho hujatarajia kwamba anaenda kujidhihirisha. Yule jamaa mpaka akatunga wimbo akasema, Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Wangapi unapenda Mungu akushangaze? Una uhakika kabisa toka moyoni mwako unapenda Mungu akushangaze? Na iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Narudia tena, na iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Na ikawe hivyo kwa uzao wako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakushangaze. Huwa kila nikija hapa nikiangalia hili jengo, huwa najiuliza swali moja, sijui kama na nyinyi huwa mnajiuliza. Unafikiri kwa nini Mungu aliwapa hili jengo? Wangapi mmeolewa? Unafikiri kwa nini mmeolewa? Unafikiri kwa nini una watoto? Hilo ni swali la msingi kweli kujiuliza. Hivi kwa nini Mungu aliwapa hapa? Alafu kisha yajua mawazo ya Mungu kwa nini aliwapa hapa, hamia upande wa pili, tafuta mawazo ya shetani kuhusu hapa. Alafu kati ya hayo majibu mawili, chagua kati ya A au B, upigie mojawapo mstari. Na kila utakachokichagua kitakupa matokeo. Wamenuna. Narudia tena, kila utakachokichagua A au B kitakupa matokeo. Popote ambapo Mungu ananipa kuishi au kukaa au kutumika au kusimamia, huwa najiuliza kwa nini mimi na sio mwingine. Na baada ya kujiuliza namna hiyo, huwa nahakikisha lazima nipatendee haki, ili mwisho wa siku mimi na Mungu wangu tuinuke tukiwa washindi. Hebu mtu mmoja aseme amina. Haleluya. Siri, Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Ayaya. Wangapi unajua kwamba hapa panaenda kujazwa utukufu? Seriously. Panaenda kujazwa utukufu. Hebu tuendelee mbele kidogo. Tulisoma ile habari ya Yoshua. Jaribu kupita kuona katika mazingira yote na maeneo yote ambamo unapita. Mengi tuliyaongea na siwezi nikayarudia sababu nataka tumalize watu wakale Christmas. Mazingira yote unayoyapitia Mungu ana matumizi nayo. Kuna mambo yanaletwa na shetani, moja. Kuna mambo yanaletwa na sisi wenyewe binadamu, mbili, na kuna mambo yanaletwa na Mungu. Lakini Paulo akasema hivi, katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao, alafu katika nini? Kuwapatia mema. Mtu mmoja aseme, katika mambo yote Mungu huwa ana kazi ndani yake. Jana niliongea kwa msisitizo hapa kwamba chochote anachokiinua shetani na kukirusha kwangu hakiniachi jinsi nilivyokuwa, lazima kiniache na faida. Jaribu lolote ambalo shetani atalileta kwako ili umkatishe tamaa na kumvunja moyo mpaka siku nyingine ajishauri kukujaribu, hakikisha limekuacha na faida. Maana katika mambo yote Mungu ana kazi, na ile kazi ni moja tu, kukupa mema. Adui ataleta kwa nia mbaya, lakini wewe inuka na utukufu wa Mungu ndani yako. Yawe yamesababishwa na wanadamu, mwisho wa siku ya kuache na utukufu wa Mungu. Daktari mmoja mpendwa, Mwaminifu sana, wagonjwa wanampenda, hali rushwa, anahudumia watu vizuri. Ikatokea kesi moja mbaya sana ya mama mmoja ambaye muda umefika, uchungu umekuja, mtoto anazunguka. Alipokuwa anageuka, alipolala kiubavu, akuendelea na safari, maana mnene sana. Pressure ikashuti. Walipompima wakasema huyu anatakiwa kisu, lakini pressure iko juu. Ukimchana kisu kwenye pressure hii anakufa, lakini mtoto naye ameshachoka tumboni. Kwa hiyo kuna kuondoka mama na mtoto au mmoja akapona. Tunafanyaje? Madaktari wengine wote waliikimbia ile kesi, wakamuuzia mpendwa. Yule daktari akasema peleka theater. Wameingia theater, ameongea na yule mama maneno ya kumfariji, angalau mama asikie ni jambo la kawaida na moyo ushuke, pressure ndo inapanda. Dokta akavua zile gloves akaweka pembeni, kaenda akapiga magoti kwenye kona ya theater, alafu akasema ramosakatarabosekiraba. Nilijua haina amina nyingi hiyo, wala sina wasiwasi, nilijua haina amina kabisa. Alipomaliza kunena kwa lugha, nyuma yake akasikia ng'aa, ng'aa. Mtoto alizunguka mwenyewe na mama akapushi. Kwa hiyo hakuna aliyekufa kati ya mama na mtoto na hakuna operation iliyofanyika. Wenzake wote walimuuzia ile kesi ili aonekane ameua, lakini alitoka theater Yesu akiinuliwa. Hebu sema amina yenye afya. Chochote. Na ndio maana wanawaambia watu marufuku kukimbia ndoa kwa sababu kuna wifi mbea. Haiwezekani. Kwa nini uliolewa? Haukuolewa ili uje ukimbie wifi. Mungu amekuweka pale kwa makusudi. Ni mwanamke tu asiyejitambua anakimbia ndoa kwa sababu ya wifi. Mordekai alimwambiaje Esther? Hujui kusudi la wewe kuolewa na rais wa nchi hii. Usifikiri umeingia pale tuwe first lady, kila unapoingia vigelegele na saluti. Ni kwa ajili ya wakati kama huu. Nisikie amina mahali hapa. Hamna cha mama mkwe wala wifi. Huwezi ukakimbia nyumba yako kwa sababu mume wako ana mchepuko. Huyo ni wa kwako, lazima arudi hapo kwako, kifuani pako, mtoto wa kike. Sinaona sawa mama, hata amina msemi. Wacha muibiwe mpaka mkome. Dada mmoja nikafundisha ile somo mahali fulani, akasema kumbe, baada ya ibada akanijia akaniambia, mchungaji, yani nimeelewa. Hebu nikamwambia ongea na mtoto wa kike. Akasema nifanyeje? Nikampa mkakati. Ombea kila anachokigusa mume wako. Mlango anaoingilia ombea. Asipoingilia mlangoni akapitia dirishani, ombea na dirisha. Ombea makochi, asipokalia makochi ombea kapeti. Ombea vikombe vyote, ombea friji. Yaani kila kinachogusa mwili wake achia fire. Nguo zake zote achia fire, kitanda achia fire, mpaka msalani mama. Akikaa namna hii kujisaidia, anointing. Najua msemaji amina Christmas. Hebu mtu mmoja aseme amina yenye afya. Acha niliwaambia jana hapa, mara nyingi Mungu akisema na we kitu utakapokichukua ukakitii, Mungu anakupa ruhusa na wewe uongezee vya kwako. Tunakumbuka Musa, Mungu alimwambia nyosha fimbo kagawe bahari. Musa aliporudi akasema sio tu kugawa bahari, nao wa Misri mnaowaona mtawaona milele. Mungu hakumtuma kusema hayo, ila tu alijazilizia na Mungu akaheshimu vile. Nampenda Mungu, huwa tukijazilizia anaheshimu hizo. Hebu mtu mmoja aseme amina. Yule dada akaenda akaombea vyote nilivyomwambia. Aliponipigia kunipa ushuhuda akasema, Pastor, na mimi niliweka ya kwangu. Nikamwambia hongera, lazima ujiongeze. Haleluya. Ameombea kila kitu afu akasema, Mungu, huyu ni mume wangu. Imeandikwa nitamlinda mume wangu. Afu akampa andiko la pili ili Mungu naye asilete udhuru. Imeandikwa mwanaume hana amri juu ya mwili wake isipokuwa mimi. Wewe mwili wa mume wangu ninakuamuru. Ukienda kwa huyo mchepuko tena uwe kama Hadija na Asha. Akafunga minara yote haisomi kwenye simu. Airtel, Voda, Tegi zote hadi minara ikawa flat. Yule jamaa ameenda huko siku 3. Akarudi ameweka mikono juu. Vipi? Wanaume oye. Unajua hawa mama hawajijui. Hawa mama wana uwezo wa kutudhibiti kuliko maelezo. Hizi ndevu wala sio hoja. Unakumbuka Adamu alikuwa na mafunuo yote. Kwa kadada alikula tunda mchana kweupe. Nilikuwa nasema tu wanaume kama mmekasirika. Kuna mtu mmoja anaitwa Sulemani, alikuwa na hekima na akili kuliko wanaume wote duniani. Kwa kale kadada alijenga mahekalu ya miungu kwa bajeti ya serikali ya Mungu. Mwingine anasema wale mimi mwanaume na misuli. Alikuwepo bouncer mmoja anaitwa Samsoni. Alipelekwa saluni kwenye miguu ya mdada akanyolewa, siri zote alizitoa. Ni kwa sababu tu wamama hawajajitambua. Yule mama ndoa yake ilirudi. Nasema ndoa yake ilirudi. Hebu mtu mmoja aseme Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Chochote shetani atakachokirusha kwako ni promotion kwako. Na ndio maana Yakobo akasema furahini mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Hatufurahii jaribu, tunafurahia utukufu baada ya lile jaribu. Kuna mahali linatupeleka. Jana niliwaambia shetani akikaa mbele yako ana option mbili. Moja, aachie njia. Hataki kuachia njia, awe daraja. Jaribu lolote linalokuja hakikisha liwe ngazi kwako kwenda kufikia mahali pa ndoto yako. Nisikie amina mahali hapa. Israeli wanaomboleza, wameondokewa na Musa. Mungu anasema, Yoshua, ninajua Musa mtumishi wangu amekufa. Ninafahamu pengo kwenye nchi, ninafahamu nguzo imeondoka, lakini sio wakati wa kuendelea kuomboleza. Inuka mkamiliki nchi. Mungu anajua hali ulionayo hata kabla haijatokea, na sasa hivi ilivyo, Mungu anajua. Lakini ndani ya hali hiyo Mungu anataka uinuke, maana kuna nchi ya kumiliki. Usikae katikati ya matatizo, toka kwenye matatizo. Naongea na watu mahali hapa. Mungu akumwambia Yoshua, asa nakubeba nikutoe. Inuka, ondoka wewe na watu hawa, vuka Yordan, mkamiliki nchi ambayo nimewaahidi kwamba ninawapa. Jifunze kuinuka na kutoka kwenye matatizo, na hakuna anayeweza kukuzuia. Yesu alimkamata wakamtupe kwenye bonde, wamefika ukingoni namna hii, Biblia inasema akapita katikati yao na hakuna aliyeweza kumkamata kumtupa. Una uwezo wa kupasua katikati ya matatizo kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Philadelphia, narudia tena, una uwezo wa kupasua katikati ya jaribu lolote na hakuna kitakachokugusa. Una uwezo huo. Na Mungu anataka watu strong, watu imara, wenye uwezo wa kusimama na kumwambia shetani, fyata mkia, achia njia na pasua hapa. Mungu hapendi watu wanaodekadeka. Mke wangu anasema hapa, mnaijua story yangu, kuna wengine hawajui story yetu. Sisi tulizaa watoto watatu. Mtoto wa kwanza leo angekuwa na miaka 18. Maana angekuwa A level au ameenda chuo kama angewahi kuanza kusoma. Wengine wanaona watoto wangu wadogo wadogo, kumbe mchungaji mdogo wewe, hii namba imekula hii. Nakumbuka nilipokuwa darasa la pili mwaka 53. Hebu mtu mmoja aseme amina. Haleluya. Kanisa, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Tulizaa wa kwanza akaishi miaka 3 akafariki. Wa pili akazaliwa amefariki. Wa tatu miezi 3 akafariki. Na hatuna mwingine hata wa kusingiziwa. Lakini kila ambaye tunabandika mikono kwenye tumbo anafyatua watoto.
Dada moja akasema, yaani ndoa zote nimefuatilia ambazo mchungaji amefungisha, wote wana watoto. Wakati huo mimi sina mtoto. Na bado unasimama madhabahuni unawaambia kanisa, Yesu ni Bwana. Haleluya. Na bado nasimama nawaambia wanaohitaji watoto njoo mbele. Wakati mke wangu amekaa pale na hatuna mtoto, lakini naita ambao hawana watoto na Mungu anawapa watoto na wanakuja wanasimama kanisani, na mpaka kuna mwingine akamwita mtoto wake Sixbert. Kwa hiyo na mjukuu. Simuona mnavyonuna kwa wivu, nina mjukuu. Hebu mtu mmoja aseme amina. Maombi yangu kipindi kile watoto wangu wanaondoka mmoja baada ya mwingine, kuna wakati nilikuwa nalia, namnunukia Mungu, hata lini? Hata lini? Na kutafuta huruma za watu. Jamani, Mungu anaona atawatoa. Na sisi tunaona kweli umetuhurumia. Na kulalamika. Ambia Mungu, Baba, hunioni, wewe ni bwana harusi gani? Wewe ni baba gani? Sasa kama sababu ukambana Mungu kwenye kona, hakuna engo ya kumwenga Mungu ndugu yangu. Hiyo jeuri wala hauna. Haleluya. Siku moja nimejifunza kumpa Mungu vidonge we, nilisikia uwepo wa Mungu unaondoka ndani yangu. Hapo ndipo nilipoamua kubadilika, nikamwambia Mungu, naomba unisamehe. Nalinena kwa upumbavu. Kuanzia leo, chochote kinachokuja mbele yangu kinatoka kwako, kwa shetani au kwa watu, wewe utaendelea kuwa namba moja kwenye maisha yangu, na hakitaweza kunizuia safari yangu chochote. Hapo hapo niliona mabadiliko yasiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yangu, na utumishi wangu Mungu aliupeleka level nyingine. Nilianza kumjua Mungu kwa kiwango kingine. Unajua kuna watu mnataka mkae kwenye yale yale ya siku zote alafu muone matokeo mapya. Haitawezekana. Tulikuwa kwenye warsha fulani, nilialikwa nikaingia humo. Mtu mmoja alikuwa na present akasema hivi, tulikuwa na madaktari mle ndani, tulikuwa ya watu wa afya. Akasema, niambieni watu wa afya, nini maana ya ukichaa? Kila mmoja akasimama anatoa definition za watu wa kitengo hicho. Ukichaa ni ta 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 kulingana na walivyosoma shule. Walipomaliza akamwambia, mmeongea vizuri, hiyo ni maana mojawapo. Lakini kuna mtu mmoja maarufu sana duniani naye alidefine ukichaa. Akasema hivi, ukichaa ni ile hali ya kufanya mambo yale yale alafu ukatarajia matokeo mapya. Zaliwa mpaka ukakua ni darasa la kwanza kila mwaka, alafu ukatarajia matokeo ya mtu aliye graduate university, haitawezekana. Wewe unalimaga nusu heka miaka yote, lakini unatarajia mazao ya eka 20. Haitatokea. Inaonyesha kuna fuse zimeungua. Tangia umeokoka maombi yako ni ya masaa 12 na unataka uone matokeo. Hujawahi kwenda masaa 24, hujawahi kwenda masaa 48, lakini unataka matokeo mapya. Yule bwana akasema nao ni ukichaa. Unafunguaga Biblia Jumapili tu ambapo pastor anasema tusome andiko fulani na unataka matokeo mapya, nayo pia. Nataka nikuachie tu hasira fulani hivi ili uchukie mahali ulipo, utamani kwenda mahali kwingine. Mtu mmoja aseme amina yenye afya. Sema amina iliyojaa. Bado mna ratiba ya kunisikiliza? Mungu wetu huwa hataki tukae pale pale, anataka tutoke imani hata imani, nguvu hata nguvu, utukufu hata utukufu. Ili uende level nyingine ya utukufu, Lazima uzishinde challenge ambazo zimesimama mbele yako kwenye level hii. Hakuna darasa la 4 kama hakuna mtihani wa darasa la 3. Lazima kuna mtihani pale wa kukupima umemachua, umekomaa, unaaminiwa kuingia darasa la 4. Chochote adui atakachokiinua mbele yako, safi sana, akuache na faida. Utaumia pale mwanzoni, mwisho wake utafurahia. Usichague kuumia mwanzoni na mpaka mwisho uendelee kuumia. Hapana, umia pale mwanzoni, lakini mwisho wa siku ukafurahi na Bwana wako. Haleluya! Nimesema haleluya. Yoshua sura ya kwanza, hebu tuangalie pale mstari wa 5, ndo tutaanzia hapo leo. Nasema hivi, hapata kuwa mtu yeyote. Mwambie jirani yako, mtu yeyote ni pamoja na wewe. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Mmoja aseme wao. Na kwa afya basi sema wao. Hapata kuwa mtu yeyote. Hii hapa nilipolisomaga ile andiko nikasema, Mungu wangu we, yani yeyote atakayeinuka kinyume na mimi imekula kwake, maana hataweza. Weka mkono kifuani, sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Sema hapata kuwako mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yangu siku zote za maisha yangu. Yesu asifiwe. Hapata kuwa mtu yeyote, hapata kuwa mtu yeyote. Pale Mungu anataka ufike, unaenda kupafikia kwa jina la Yesu Kristo. Ile mipaka Mungu amekuandalia, unaenda kuitamalaki kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina yenye afya. Angalia hapa, anasema hivi, kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Musa aliyepasua bahari ya Shamu, Musa aliyetoa maji kwenye mwamba, Musa aliyewaongoza nguzo, wingu mchana na nguzo ya moto usiku. Kama ambavyo Mungu alikuwa pamoja na Musa, anamwambia Yoshua, nitakuwa pamoja nawe vivyo hivyo. Maana yake ni nini? Kizazi hiki hatujachelewa. Kama kuna watu walitembea na Mungu, na sisi Mungu huyo tunaenda kutembea naye. Narudia tena, kama kuna watu Mungu aliwatumia, na kizazi chetu Mungu anaenda kukitumia. Yesu Kristo. Inawezekana, haiwezekani? Watu wa Mungu, inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Mimi huwa napenda sana historia. Napenda sana historia, nijifunze mambo mbalimbali kwenye historia, yananiongezea vitu fulani na hasira. Jana niliongea kidogo habari ya Wigglesworth, mwana uamsho ambaye aliitikia wito wa Mungu akiwa na umri wa miaka 54. Na alipoitikia wito Mungu alimtumia mpaka akiwa na umri wa miaka 80 na kitu, maana Mungu alimpa miaka 30 ya kutikisa ulimwengu wake. Naomba nisaidie kumuuliza jirani yako, wewe una miaka mingapi alafu unakata tamaa? Kuna mtu alianzia miaka 54 na akaacha historia duniani. Wigglesworth alikutana na mtu alipata ajali akawa amekatika ili kanyagio chini. Kwa hiyo ana kakipisi tu hapa mguu namna hii na mguu mmoja mzima. Wigglesworth akamwangalia akamwambia, nenda kanunue viatu. Jamaa akasema nikanunue viatu au kiatu? Akamwambia kanunue viatu. Akamwambia mtumishi akanunue viatu. Akaenda dukani akavaa namba 44.
Akapewa vyote. Mwenye duka anaangalia hivi aone kituko cha siku hiyo. Huu mguu mwingine kafimbo tu kanavaa nini, kanavaje kiatu? Akaingiza kwenye mguu mzima. Alipokatumbukiza kale kakipisi kamfupa kale ka mguu kwenye kiatu, kanyagio likaotea huko humo ndani. Yaani hayo makofi namwambia Roho Mtakatifu, hizo uziwezi Roho Mtakatifu hizo. Ndio shida ya kumweka Mungu kwenye kabati. Usimpimie Mungu wetu, hana mipaka. Sasa kama aliweza kumchomoa Lazaro kaoza kaburini siku 4, na kipindi hicho kwa kuna hata dawa za kuchoma marehemu wasiharibike, alafu anazikwa kwenye pango, bonge la joto, ameshaumuka kapasuka, wameziba na jiwe, lakini mpaka nje wanasikia smell yake. Yesu alisema maneno manne tu, Lazaro njoo huku nje. Yaani ameoza alafu anaambiwa njoo. Alipoinuka ni mzima. Mfumo wa damu, moyo, kila kitu, ngozi. Alafu Yesu anasema mfungueni mwache aende zake. Atashindwa kuotesha mguu. Kuna mtumishi mmoja anaitwa David Hogan, yuko Mexico, alienda kule miaka ya 74. Mungu alimuita kule. Ametikisa Mexico. Anakabiliana na wao jamaa wa madawa ya kulevya huko. Walishamuua mara mbili na Mungu akamfufua mara mbili katika wafu. Nilijua haina amina hiyo. Yaani sina wasiwasi kabisa. Mnataka tuongee tu zile ambazo jana nilikuwa na tumbo lilinichoma, yaani nilishika hapa. Wakaniombea nikapona. Mungu ni mkubwa. Hiyo hata manabii feki wanaifanya. Lakini kufufua wafu hakuna shetani anaweza kukopi hiyo. Ni kazi ya muumbaji peke yake. Yaani Mungu ambaye mimi yuko ndani yangu, ambaye mimi ninavyomuona, yaani ni Mungu ambaye yaani ni mkubwa aisee, mpaka wana yaani naogopa. Mungu aliyemo ndani yangu. Mtumishi mmoja alienda kuhubiri kwa Wahindi wekundu Marekani. Chifu wa Wahindi wekundu akaja akakaa kiti cha mbele, anaangalia yanayoendelea kanisani. Akaita watu kuombea Roho Mtakatifu. Wakaomba ribu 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 ribu. Jamaa limekaa tu pale. Alionyesha hisia yoyote, lakini ndani kumbe limechaji. Baadaye nikamwita mhubiri, njoo. Nikamwambia, umeongea habari za Roho Mtakatifu na mimi namuona ni mkubwa sana, lakini ninavyoona wao walivyopokea, wamepokea a small Holy Ghost. Yaani ka Roho Mtakatifu kadogo dogo. Maana wanaomba tu ri, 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 ri. Mimi nataka Roho Mtakatifu kubwa ambayo ikiingia ndani yangu nitaunguruma rabayanda rabobobo. Sema I want a big Holy Ghost, not a small Holy Ghost. Mungu wako umemwekaje? Ni kama Mungu kadogo ambako unampimia vya kufanya, au ni Mungu ambalo daima litakushangaza? Nataka Mungu anayenishangaza. Kama Mungu ambaye anazidiwa na wafanya mazingaombwe, namkataa Mungu wa aina hiyo. Nataka Mungu ambaye anaenda kutikisa dunia yangu. Mungu wangu, Mungu wangu. Huyo ndiye Mungu ninayemtaka. Huyo ndiye Mungu ninayemtaka. David Hogan alipoingia huko, nilikuwa naangalia story yake, alikuwa anasimulia. Anasema ameingia na spidi kali sana, alafu akakutana na ugumu mkali sana. Mara nyingi unapochukua hatua ya kwanza, shetani atahitaji kukupiga moja ambayo itakufanya useme kama mambo ndio haya, wacha nirudishe majeshi nyuma. Hapo ndipo ambapo umeshindwa. Kilikuwa ni kitasa kwako kuelekea utukufu wa Mungu. Hogan anasema nilibandika mikono kwa watu 6 wote wakafa. Yaani mpaka ilifika mahali wanakijiji wakimuona wanamwambia kuna wagonjwa hapa lakini usiwaombee. Maana unajua akiwaombea tu wanakufa. Unaonaje ukiwa aina hiyo ya mchungaji ambao watu hawataki uombee wagonjwa wao? Akamwendea mke wake akamwambia, tumeuza kila kitu, tumeacha kazi. Mwaka 74 alikuwa na ajira inayompa kwa mwezi dola 5,000. Mwaka 74 dola 5,000. Karibu milioni ngapi? 10 na kitu. Mwaka 74 milioni 10, sio mchezo. Ameacha kumtumikia Mungu, alafu anapelekwa kijijini ndani Mexico ambako kila anayemwombea anakufa na ameacha kazi yake. Huyo Mungu unampimaje? Anasema akaipitia Biblia mwanzo mpaka Ufunuo mara 3, akanyofua magiant wale wote ambao walitembea na Mungu, na Mungu akawatumia, akawanyofoa wote, Akawaorodhesha pembeni, alafu akaanza kupitia maisha ya kila mmoja. Alitembeaje na Mungu mpaka akafanya wonders. Akagundua wote walikuwa na sifa mbili zinazofanana, ni watu wa neno la Mungu na ni watu wa maombi. Narudia ndugu wananchi, walikuwa wote ni watu wa neno la Mungu na ni watu wa maombi. Akamwambia mke wake, sasa tunalianzisha. Sasa hivi ameshuhudia, na nilikuwa namsikiliza kwenye clip moja, anasema anafunga zaidi ya miezi 6 kwa mwaka. Anapiga kama wiki 2, anafungua kidogo, anapiga tena, anafungua kidogo, vuta siku 40, anafungua kidogo, kunywa tu maji siku 21, au kula chakula asubuhi tu au jioni tu, anavuta. Nisikilizie kitu ambacho Mungu alianza kukifanya. Mpaka sasa hivi nimesikia, namfuatilia sana yule jamaa. Mpaka mara ya mwisho clip ambayo nimesikia alikuwa anasema kwa mikono yake yeye mwenyewe Mungu ameshafufua wafu 35. Hiyo haina amina. Haina amina. Kwenye ministry yake, kwenye makanisa yake, maana wachungaji wake wote watumishi amewafu. Yaani anasema cha kwanza baada ya kuokoka ni namna ya kufufua wafu, piga fire, kurudisha watu duniani. Kwenye huduma yake yote ukiwajumlisha watu waliofufuka sasa hivi ni zaidi ya 500. Alikutana na mtu ameliwa na ukoma, umekula mpaka pua imeondoka, ni tundu tu. Akampiga fire, Mungu akaotesha pua mpya. Yaani watu wananiangalia wanasema, ah, pastor, yaani pastor. David Okani. Nilienda Kigoma mwaka jana. Mwaka huu mwaka jana. Ilikuwa mwaka huu mwaka jana Pasaka Bigabiro. Mwaka jana.
Mwaka jana.
Tulikuwa mwaka jana pale Bigabiro. Ni eneo mojawapo ambalo lina historia kwenye makanisa ya FPCT. Kwa na Pastor David Nkone. Afanya huduma baadaye nikamwambia Pastor David, nipe historia ya hapo. Kanipa historia ya hapo, kanisimulia watumishi ambao wamepita hapo. Kuna mtumishi mmoja alishika moyo wangu sana. Anaitwa Mzee Yusuf Matete. Shafariki. Mungu alimtumia yule mzee kwa kiwango sio cha kawaida. Kuna wakati ametoka kuhubiri, wakati miaka hiyo, miaka ya 70 na kitu, wanahubiri kwa miguu. 80 na kitu. Amerudi nyumbani kakuta nguruwe wamekula miogo yake. Akatangaza, nguruwe huko mliko nawapa onyo la mwisho, mkija kula tena miogo yangu mnakufa. Wanakijiji waliomsikia wakacheka kweli, anaongea na nguruwe hawapo. Usiku nguruwe wakajipendekeza kula miogo. Kesho yake wanakijiji waliokota mizoga ya nguruwe tupu, wamekufa pale. Waga hazina amina hizo. Hizo waga hazina amina kabisa. Kuanzia hapo kijiji kilimheshimu. Hata ile mijazi yake akikata akaacha pale chini, hata kama ni wiki, hakuna anayeiba. Kwa nini? Nguruwe wameshatoa mfano. Utapendwa zaidi na Mungu. Ametoka kijijini mbali kuhubiri, amerudi mtoni, mahali pa kuogea ni mbali sana. Mzee Matete alimwambia Mungu maneno haya. Akaenda kupiga magoti kwenye maeneo fulani katikati ya migazi. Nilienda kwenye hilo eneo. Akapiga magoti akasema, wewe ni Mungu uliyewatolea maji Israeli kwenye mwamba jangwani. Nimechoka kwenda kuoga mbali, nataka unitolee maji hapa. Ardhi ikaachia, maji yakabubujika. Mpaka leo kuna mto unaitwa Kisitwe pale Bugabiro karibia na Kagongo. Mto unatiririka, wanakijiji wanakunywa maji, wanaoga. Mto ulioanzishwa kwa mtumishi wa Mungu kutoa neno na ardhi ikaachia. Nilienda kwenye huo mto nikarusha yale maji juu. Pastor David aliniambia wana mpango wa kujenga nguzo pale liwe eneo la makumbusho kile Mungu amekifanya. Alikuwa anaenda kuhubiri Kongo, wakati huo inaitwa Zaire. Amefika mpakani, mto umejaa mpaka kwenye kingo zake. Upande wa kule anaona watu, upande wa huku yuko yeye. Akapiga magoti akamwambia Mungu, umenituma kwenda Kongo na wala sio kuishia hapo kwenye mto. Alipomaliza kuomba, alipofumbua macho, yuko upande wa pili wa mto.
Ndio nilikuwa naisubiri hiyo amina sasa. Yaani nilikuwa naisubiri hiyo amina ya kwako. Anasema hivi, alijuaje kwamba amevuka upande wa pili wa mto? Wale aliokuwa anawaona wako upande wa pili wa mto, akashangaa wako nyuma yake. Malaika alimvusha mto wa kimiujiza. Niliposoma hili andiko, Mungu anamwambia Yoshua, kama nilivyokuwa na Musa. Maana yake anatuambia leo, kama alivyotembea na hawa wazee, kama ambavyo amefufua wafu kwa mikono ya hawa wazee, leo hii anaenda kutembea na sisi pia. Maana yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wangapi unajiandaa Mungu akakushangaze? Narudia tena, wangapi unajiandaa Mungu akakushangaze? Bwana Yesu na asifiwe sana. Nimeanza kuzionaona dalili, na mimi ndiko ambako naelekea, kwa sababu kama Biblia ilisema mafuta, mtapaka mafuta wagonjwa, sasa hivi hata feki wanapaka mafuta. Kama Biblia inasema vitambaa vilitoka kwenye nguo za vitambaa vilivyogusa Paulo viliponya wagonjwa na kutoa pepo, hata feki wanagawa vitambaa. Alikuja jamaa mmoja pale feki Kahama, ndugu yangu, yani anauza chumvi ya upako, mafuta ya kibali, sijui kitambaa cha nini, maji ya shilingi 500 anauza shilingi 10,000 kwa sababu yana upako. Ile chupa ya lita 1.5 ya Kilimanjaro imechanganywa na kemikali ikawa nyekundu, imepigwa lebo imeandikwa damu ya Yesu, 20,000. Watu walikuwa wanaenda kununua pale, anarudi na mfuko, yani karundika namna hii, damu ya Yesu, mafuta ya upako, chumvi ya kibali, kitambaa sijui cha nini, yani kama vile kauganga fulani ka kienyeji kwa jina la Yesu. Mimi nasema namna hii, kama level hiyo wameweza kuikopi, nataka level ambayo hawataweza kuikopi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu sema amina iliyoshiba. Hebu sema amina iliyoshiba. Hebu sema amina iliyoshiba. Mambo ambayo Mungu atayafanya kwako, hata ukoo wenu utasema hakika yule yuko na Mungu kabisa, yule yuko na Mungu. Kuna mhubiri mmoja ambaye huwa anajifunza kwake. Kuna daktari mmoja ambaye mpaka sasa hivi yeye kazi yake huwa anaandika rufaa kwenda kwa mhubiri. Yaani mgonjwa akishindana hospitali anaandikiwa rufaa kwamba unaenda kwenye maombezi. Na wote walioandikiwa rufaa kwenda kwa yule pastor wamerudi wakiwa wazima. David Hogan kwenye mkutano mmoja alikuja mtu mmoja amepata ajali, mguu umekatika na magongo na fimbo upande mmoja na mguu wa bandia. David Hogan ametembea na Mungu mpaka imefika mahali imekuwa kama jeuri hivi. Akamwambia, hivi wewe ni nani kwanza? Unawezaje kuingia kwenye mkutano wangu una mguu nusu? Hii ni dharau hii. Hebu tupa hilo gongo pembeni. Toa huo mguu. Akaamuru mguu wote, mguu uliota. Creation miracles. Jamani, Mungu wetu ni muumbaji. Watu wengi wamepewa figo mpya, maini mapya. Huyo ni Mungu ambaye ndo ana uwezo wa kuumba. Shetani hawezi kukopi kwa sababu sio muumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Niliona hiyo, nimeanza kuionaona katika baadhi ya mikutano. Tulikuwa Mbeya, mama mmoja alipata ajali, mfupa ukachanika, wameunga na kuunga wapi chia. Kwenye maombezi ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu ilipiga yule mama, alifurika roho. Mungu akaunga ule mfupa na akawa mzima kabisa. Nilijua nitapata makofi matatu na amina mbili. Tulikuwa Shinyanga kwenye kambi ya vijana, kijana mmoja ambaye mguu mmoja ulikuwa mfupi mwingine mrefu. Alipokuwa mdogo alichoma sindano, sio alifanya nini, mguu mmoja ukawa mfupi mwingine ukawa mrefu. Mungu alirefusha ule mguu mfupi. Kwangu mimi hiyo ni trailer. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Anasema kuna mahali Mungu anatupeleka. Naambia hivi, kwa nini Mungu amewapa hili jengo? Kuna nafsi za watu za kukaa humu ndani. Sasa lazima mfanye kitu Philadelphia. Nasema lazima mfanye kitu. Kuna watu hapa mtakuja kusema tulikuwako wakati historia inaandikwa, lakini kuna wengine mtasema sisi ndo tuliandika ile historia.
Haleluya. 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 Hapata kuwa mtu yeyote atakayesimama mbele yako. Mwaka 2010 dogo mmoja alifeli form 4, alipata ka 4 fulani kamepinda sana. Nikanafundisha nasema una uwezo wa kuanza upya. Na nikasema jenga tu urafiki na Roho Mtakatifu. Tulikuwa tunaomba, nguvu ya Mungu ilipiga yule dogo, furika roho vya kutosha. Kesho yake akaenda kuambia wazazi wake, naomba mnirudishe shule nirudie form 4. Umesemaje? Unajua haijalishi nani anakuona vipi. Zingatia Mungu anakuona vipi. Hivi mnanielewa ninachokiongea watu wa Mungu? Mimi nishaga, kuna kipindi fulani nilikuwa naishi nataka nipendeze kila mtu. Ndugu yangu utajipa stress bure. Binadamu ndugu yangu, hata kama kila siku unambeba, unamuogesha, unamweka mgongoni, bado utasema tu ni mgongo lenyewe gumu. Umenuna? Nikasema namna hii, Mungu nataka nishikamane na wewe, nikupendeze wewe. Alafu wewe ndio utanipa kibali machoni pa watu. Yule dogo karudi, baba yake kacheka, mama yake kacheka, akasema hatuwezi kupoteza hela. Miaka 4 tumekuweka sekondari, angalia ulichokileta nyumbani. Akaambia wazee, nirudisheni, kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu. Baadaye baada ya kung'ang'ania sana wakamrudisha shule. Hilo ndio kosa la kiufundi walilolifanya. Aliporudia mtihani wa O level akapiga division 1. Hakuna kukata tamaa kwa mtu mwenye Mungu mkubwa namna hii. Haleluya. Akapiga division 1, akaenda A level, akapiga division 1, akaenda chuo kikuu. Nimeenda Dodoma mwaka fulani kufanya semina, ananijia dogo moja ananiambia, Bwana Yesu asifiwe pastor. Sijui kama unanikumbuka. Nikamwambia dogo sikukumbuki. Hata kucheka anacheka kwa kiwango ambacho kinafaa kwa matumizi ya binadamu. Hebu nisikie amina mahali hapa. Nasema nisikie amina mahali hapa. Akaambia ndo mimi ambaye Shinyanga mwaka 2000 ulifundisha pale na nilikuwa nimefeli form 4 na ulipofundisha nilikamata ile. Ndio maana wanaambia hivi, hebu jifunze, acha mengine yote, kamata neno la Mungu. Na daima kwenye ujumbe wowote unaohubiriwa kuna kipande fulani hivi kitatua moyoni mwako na kitakupa kama nuru fulani, kitakupa kama mguso fulani. Kipande hicho ndicho ambacho Mungu alikitaka ukipokee siku hiyo. Ukikishika ukatembea nacho, umetoka na historia inaandikwa. Neno moja la Mungu latosha kubadilisha historia totally. Nikamwambia hebu nipe ushuhuda, ndo akanisimulia. Mara nyingi mimi napenda sana huduma ya vijana shuleni, wapi, kambi za vijana, nimezunguka karibia nchi yote. Napenda sana kwa sababu nina shuhuda nyingi sana za vijana ambao tuliposema maneno ya Mungu waliyashika wakayazingatia. Ninajua kuna watu hapa mko kwenye situation ambayo hata nikiongeaje hapo ulishakafunga moyo kwamba ndugu yangu wewe tushakayasikia sana hayo, maliza tu mwanangu tukale Christmas. Lakini kumbe ndio unapishana na gari ya mshahara hiyo, ndio unapishana na muujiza wako hiyo. Ni neno. Mungu hata kuletea chochote, Mungu anakupa neno, ukilishika linafanyika mwili. Imekaa namna hiyo. Kuna story ya jamaa mmoja amedumbukia shimoni akadaka mzizi, amening'inia namna hiyo, akaanza kusema, hey, kuna mtu hapa unisaidie na kufa. Mungu toka mbinguni akamwambia, nipo hapa kwa ajili yako. Akasema asante Mungu. Akamwambia achia sasa mzizi nikutoe. Akasema achia ulichokishika nikudake nikutoe. Achia. Akawa na upuuzi huu. Kuna mwingine hapo nje jamani. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Wapi amina kwa Yesu Kristo? Nimesema wapi amina kwa huyu mwanaume wa wanaume? Kwenye hali yoyote hautatoka kwa kujihurumia, toka Kwa kumwamini Mungu aliye hai. Oh yes. Kuna watu mnaenda kuandika historia mahali hapa. Huwa nasema hivi watu wa Mungu, daima ushuhuda huwa ni nzuri sana. Nimeongea story ya maisha yangu hapa, kila mtu anasema ah, huyo ni Bwana. Lakini wakati unapita ni kama dunia yote imekuponda kichwani. Makaburi matatu mfululizo. Nilimwambia Mungu namna hii, nafahamu Mwanza Makoroboi kuna vichaa wanazalia majalalani, wanaolisha watoto wao maembe ya kwenye mapipa na ni manene. Mwanangu mtumishi wako ana hali hii, physiotherapy miaka 3 na anakufa mbele ya macho yetu. Na wakati ninaombea wengine wanapona, nabandikia wa kwangu anaenda kaburini. Ni kipindi kigumu, lakini unatokaje? Ukiendelea kujihurumia utabaki hapo hapo. Ukisimama ukasema Mungu nakuamini wewe, unaenda kutoka. Alafu kesho unatoa ushuhuda. Jamaa mmoja alikuja analia kweli, wanangu, yeah! Nikamwambia unao wangapi? Wanne. Wamekufa wangapi? Mmoja. Yeah! Nyamaza basi. Haujui tu baba. Nikamwambia hivi, mimi nilikuwa nao watatu na wote nimezika. Akwele unasema? Nikamwambia nilikuwa nao watatu na wote nimezika. Ah, okay. Unaweza ukafikiri una shida. Unaweza ukafikiri unajaribiwa. Kuna mtu alienda hospitali, dada mmoja, yani yuko mpaka anakuwa mkali. Mpishe. Amekaa pale. Mtu akitaka kumvuka kuja kwa daktari. Ghafla aliletwa mtu kwenye machela. Amepata ajali na kuambia kapondeka pondeka, sura imefanyiwa featuring. Kuna maboresho fulani yamepita. Yule dada alipomuona hivyo jamaa akasema, jamani, hebu tumsaidieni huyu. Tumpeleke huko. Pisha. Unaweza ukafikiri una shida. Dada mmoja alinijia ananiambia, "Pastor, nina mzigo moyoni mwangu." Nikamwambia, hebu niambie. Anasema mume wangu wa ndoa alinipeleka hospitali kutoa mimba zake mbili. Watoto wanakatwa mikasi tumboni. Mimba halali kwa mume halali. Na kuanzia hapo uzazi ukafungwa, na mwisho wa siku yule mwanaume akamfukuza. Unaweza ukafikiri unapita. Dada moja akaniambia, mchungaji, niombee na uchungu miezi 9. Anasema na uchungu wa moyo. BP iko juu. Mume wake anashinda mtaani. Amerudi saa 8 usiku, kamkuta mama ameanguka chini na tumbo lake. Pressure imeshuka, amezimia. Badala ya kumbeba kumpeleka hospitali, akafanya naye tendo la ndoa. Unaweza ukafikiri unapita, lakini wote hao bado wamesimama na Mungu kwa usahihi. Mungu atusaidie sana. Mungu anataka watu strong, wenye uwezo wa kukabiliana na mazingira mpaka wakayabadilisha, na sio mazingira ya kubadilisha wewe. Huwa naambia wanafunzi, ukienda shuleni usirudi umebadilishwa, labda urudi umebadilishwa kwa kuboreshwa, lakini usirudi umekuwa hovyo. Nenda kawabadilishe wale ambao unakutana nao shuleni. Haleluya! Wale unalala nao bweni moja, kawabadilishe. Umewekwa pale kuleta mabadiliko. Inawezekana, haiwezekani? Watu wa Mungu, inawezekana, haiwezekani? Yule dogo nimekutana naye Dodoma, ananiambia, Pastor, nimemaliza BA na sasa hivi nafanya masters. Juzi hapa kanitumia picha yake, amegraduate masters. Na aliniambia hivi, nina hasira, naenda mpaka PhD. Nilijua nitapata amina chache sana. Mimi nasema hii, hata huyo mtoto wako unayemuona darasani ni kama yeye kazi yake ni kubeba wengine tu kila siku, ana uwezo wa kubadilishwa na Mungu na akafanya wonders. Nasema ana uwezo wa kubadilishwa na Mungu na akafanya maajabu. Mimi nilikuwa ni mtoto nisiyefaa kuliko wote, na sasa hivi ni mtoto ninayefaa kuliko wote. Waga namwangalia mama yangu afu najiuliza, hivi mama, zile fimbo ulizokuwa unanichapa Ulikuwa unajua kwamba unachapwa makamu askofu wa FPCT jimbo la Shinyanga Magharibi? Alipokuwa ananiita hovyo, lakini leo hii ananiita baba, ingawaje ni mama yangu. Ameshikamoo mama, naye anasema marahaba baba.